Piga muhuri nenyewe, piga muhuri.
Ya, kuna vitu ambavyo kanipa kwanza, kanipa homework kwamba hebu jaribu kufanya hivi nione changes.
Mm. Okay.
Nikiona changes basi poa, hamna shida tutafanya.
Kuna kipindi ulikuwa unamsupport Nuni, sijui mliishia wapi?
Nuni ni rafiki yangu.
Mm. By the way, aliibiwa nyimbo. Mi nijua kabisa Amri ni miongoni mwa wasanii ambao, miongoni mwa managers ambao mnaweza mkajua sheria.
Manager.
Nuni wimbo wake ulitengenezewa tangazo na kampuni.
Ya, ulitengeneza tangazo.
Mm.
Yeah. Nilimsaidia Nuni. Kwanza ni moja ya wasanii ambao nawapenda na nawakubali na wana vipaji vikubwa sana.
Mm.
Hawajapata tu wasimamizi, hawajapata wawekezaji. Nikisema wasimamizi, wasimamizi tupo.
Mm.
Hawajapata wawekezaji.
Wawekezaji. Oh yeah.
Lakini Nuni kwa ninavyomuona mziki wake, uandishi na nini na nini, akipata wasimamizi ana kitu.
Mm.
Sababu ana ngoma yake inaitwa Leo.
Oh yeah. Mm.
Leo nina nini na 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 nasema leo, ngoma kali sana, hajafanya video lakini ni ngoma ambayo ni inspiration song, ni nini, yani ina kitu.
Oh yeah. Oh yeah.
Hiyo ngoma ambayo unasema wewe ambaye ikachukuliwa na imefanyiwa tangazo na kampuni fulani ya magari inaitwa Tabasamu Tanzania.
Mm.
So nilijaribu kumpa mwongozo, tafuta wanasheria na nini na nini ili wamlipe hela zao bwana.
Wa jinsi ya kufanya
Mlipeni hela zake bwana huyu bwana. Mwanadada afu single mother sasa sio kitu kizuri yeah.
Mlipeni hela zake bwana Singomaza anaitwa Nuni, of course the Empress, ambaye pia na track yake ambayo imefanywa tangazo na moja ya kampuni ambayo ni ya magari.
Yeah.
Of course bidada bwana inabidi apate haki yake. Ofisi inapatikana wapi sasa hivi mzee wangu? Tujue ofisi inapatikana wapi na tujue the ambavyo mnafanya kazi kwa utaratibu mpya ambao serikali imeweka wa wasanii wale tunaita wale wa vibanda umiza ambao inabidi walipie zile kazi za wasanii wakitumia.
Off. Yeah. Yeah.
Aha.
Kwanza ofisi yangu mimi iko Ilala.
Yes.
Iko Ilala Bungoni.
Mm.
Mimi nafanya vitu vingi. So ukiacha kusambaza nyimbo, niko na kubandika matangazo, kugawa vipeperushi, nauza bidhaa ambazo bado miezi mitatu kuharibika, yani ku expire.
Mm. Oh yeah. Mm.
Naingia kwenye ma Shoprite, ma supermarket, nachukua bidhaa ambazo bado miezi mitatu ziharibike.
Mm. Ndio naisambaza.
Mimi naingia mtaani na vijana kuziuza kwa wale watu ambao wanatumia ndani ya siku mbili.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nafanya hiyo pia, nafanya na dealing na kampuni tofauti tofauti, naingia ubia, bwana wewe Mtanzania unaambia bwana, umeona t-shirt yangu hii nataka shilingi 10,000.
Mm.
Ah, basi poa. Unanipa mali kauli, mimi naingia mtaani kuuza 12,000, nachukua 2,000 yangu na kuletea 10,000.
Haikuletei shida hiyo?
Shida kwenye
Uaminifu nini kwa watu wenye hizo mali?